Mbuni na Mtibwa.
Bwana dhidi ya Mtibwa.
Kwanza ni timu ambazo staili ya uchezaji zinafanana. Ukiondoa daraja la ubora ambalo kila mtu analihubiri kila siku, lakini staili za uchezaji zinafanana kwa asilimia kubwa sana. Ukitazama Mtibwa Sukari, wao wanataka boli litembee, yani kwa vyovyote vile, wafunge usiwafunge, lakini utawaona wakiwa wanasimamia msingi wao wa kukaa na mpira, wanasimamia msingi wao wa kumiliki mchezo, wanasimamia msingi wao wa kutengeneza nafasi baada ya nafasi. Ndicho ambacho nakiona kwa upande wa Mbuni ya Leon Budeba. Toka msimu uliopita Mbuni hata ukiifunga, lakini bado ball possession itakuwa na uongozi mkubwa sana kutokana na namna ambavyo mwalimu Budeba ameweka huo msingi kwenye kikosi chake na kumrahisishia kazi yeye pamoja na wachezaji ambao binafsi anakuwa anawachagua wanaendana na mfumo pamoja na muundo na staili ya uchezaji ambayo Mbuni wameonekana wakiwa wakiicheza toka msimu uliopita na hata msimu huu. Kinachoangusha baadhi ya matukio, baadhi ya mechi ni baadhi ya watendaji eneo la ushambuliaji. Msimu ambao alifanikiwa zaidi, msimu ambao alianza na Salimu Aye. Kweli wanacheza ball possession, one touch, fungua space, usikae sana na mpira, lakini wanapofika kwenye lango la mpinzani hayupo yule mtu ambaye anaweza kufinish ule mpango ambao wao wameweza kuuandaa toka kwa golikipa kuja kwa walinzi kwenda kwa viungo kwenda kwa washambuliaji. Kwa hiyo mpango unaenda kufia kwa washambuliaji. Lakini kipindi akiwa Salimu Aye ulikuwa unamuona Budeba akiwa hatari zaidi na Mbuni yake, kwa sababu mpango ukiwa ukifika hadi kwa mshambuliaji unamalizika, kwa sababu asilimia kubwa Salimu Aye alikuwa anaupeleka mpira wavuni. Kwa hiyo msimu huu amejitahidi, si kumtegemea mshambuliaji wakati pase, amejitahidi kutengeneza hata flanks, kutengeneza magoli na kufunga magoli, na hata wa viungo ambao wanamsaidia mshambuliaji kutengeneza magoli na kufunga magoli, na imemrahisishia hata kumpunguzia majukumu mshambuliaji ambaye anaweza kusimama katika eneo la ushambuliaji.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.